Karibu katika kipindi cha mafundisho ya imani. Tunapata nafasi ya kupata ufafanuzi kwa maswali ambayo wewe msikilizaji wetu umeyauliza, na Baba Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku anapata nafasi ya kuyajibu maswali yako na kuyafafanua, kutufundisha kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Edita Maemba, niko na Baba Monsinyori. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu ndugu msikilizaji katika mada yetu hiyo kuhusu kujibu maswali mengi ambayo mnatuletea, kama alivyosema huyu msemaji wetu. Hivi naomba uwe mfuatiliaji ili hayo tunayozungumza tuende sambamba pamoja, ili tuweze kuyajibu kadri ya nafasi tunayopewa.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba.
Milele amina.
Je, mimi nina watoto wangu, baba yao alikuwa mlokole, nataka kuwabatiza, naruhusiwa? Maana tuliachana na hatukufunga ndoa.
Unataka kuwabatiza katika misingi ipi? Wewe ni Mkristo, umeshakuwa mlokole, basi nenda kwenye ulokole wako, uendelee vizuri maisha yako ya ulokole. Hapo utakapoamua kuingia katika Ukristo wa Katoliki, nenda kwa padri, kajishtaki, upewe utaratibu wa kurudi rasmi. Ndipo hapo utaanza na kuwarudisha ama kuwabatiza watoto wako wadogo kutoka na imani ambayo nawe sasa umeamua kuikiri na kuifuata. Lakini kwa sasa hivi, ndugu yangu, endelea na ulokole wako.
Yeye si mlokole, anasema mume wake huyo aliyezaa naye ndiye mlokole na hawakufunga ndoa. Kwa hiyo bila shaka yeye alibaki na ukatoliki wake wakati wanaishi na huyo mume ambaye amezaa naye hao watoto.
Sasa wanaishi pamoja, wameshaachana, yeye anakwenda kivyake na mwenzake anakwenda kivyake, au bado wapo katika maisha ya mume na mke wasiofunga ndoa?
Wameachana.
Wameachana rasmi ama wameachana kienyeji? Katika kuachana, muachane rasmi, uende kabisa na unaenda kujishtaki. Mimi nilikuwa naishi na mwenzangu ambaye tukufunga ndoa na sasa tumeachana kabisa, natoa na hati ya kuachana kujulikana kama hawa ninyi mmeshaachana. Sasa na watoto, hao watoto na walea mimi na yule mwenzangu na yule, na lazima muelezane mtawalea vipi, kwa sababu watoto si wako peke yako, watoto ni wote wawili, na hivi lazima wote mna majukumu ya kuwalea hao watoto. Sasa kama mwenzako ana ukacha, hataki kufanya chochote, basi pia ijulikane bayana kwamba wewe ndio mwenye jukumu la kuwalea watoto ipasavyo, hata kiimani, kwamba ni wewe ndio mzigo umeachiwa. Usianze kujichukulia mzigo peke yako wakati watoto wako si wako peke yako. Hivi vyema ujue hilo kwamba mwenzako anasemaje juu ya hao watoto, na ijulikane bayana kwamba mko pamoja ama hamko pamoja, na hapo ujulikane kama wewe ndio mwenye jukumu la pekee ya kuwalea watoto kiimani, ili watu wajue kwamba wewe ndio mwenye jukumu hilo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hawezi kuwabatiza kwa mamlaka yake yeye peke yake bila kumshirikisha mume wake kwamba nataka kuwabatiza kwenye ukatoliki wangu, pamoja na kwamba wewe ni mlokole.
Ndio nasema ingekuwa wamefunga ndoa na katika ndoa hiyo ilikuwa ndoa pengine ya Katoliki, huyo mwenzake baadaye akapotoka pia akawa mlokole. Wewe Mkatoliki, kutoka na msingi wa ndoa yako, una haki na wajibu wa kuwalea watoto katika ile ndoa mliokuwa mmefunga. Lakini nyinyi kwanza mkufunga ndoa, pili mmeishi pamoja tu na kuzaa watoto, tatu mwenzako akaingia hata kwingine ulokole, halafu wewe unaanza kuchukua jukumu la watoto. Sasa lazima ijulikane unapochukua jukumu la watoto, wewe unawachukua jukumu la watoto kivipi? Kwa sababu watoto si wako peke yako, watoto ni wa watu wawili, mume na mke. Hivi katika kuwalea lazima wote wawili wahusike. Hivi kama wewe unataka sasa na wewe uwalee katika Katoliki, lazima mwenzako muhusishe, ajue hata ana msimamo gani na mwenzako ana msimamo gani kuhusu hao watoto. Vinginevyo waache jinsi walivyo, wataamua wenyewe la kufanya baadaye watakapokuwa wamekomaa.
Haya, ndugu yetu, bila shaka utakuwa umeelewa maelekezo na mafundisho ambayo baba amekupa na utafanya maamuzi sahihi kulingana na namna ambavyo umeelekezwa au utakavyo kuwa umekaa na kujadiliana na huyo mwenzi wako na mkakubaliana nini cha kufanya.
Sawa.